Naongea hivi, Kenya iko mahali pabaya. Surely. Mkiona tukiongea Kenya iko mahali pabaya zaidi. Hata pengine shule walimu hawataingia shule, maaskari wengine wanajikaza tu. Hizi maandamano mnaona maaskari, askari yoyote anakujanga maandamano. Ukiona hapa askari hapa Jacaranda amepewa 10,000 ya hiyo siku, 10,000
Siko mimi leo sijaingia.
amelazimishwa. Wakati Ruto alinyang'anya tu maaskari NHIF, hapo ndio maaskari walimuondokea.
Niko kwa bunge.
Ni vile tu hawawezi weka chini krauni, lakini hawako na yeye. Askari ananipigia simu ananiambia nimkopeshe 500. Hapo ndio niliamini maaskari wako njaa. Askari anataka 500 kwangu na ananiambia nimwekee kwa namba ingine, nisitume kwa namba yake. Mkora wewe! Mpaka askari amekopa Hustler Fund na imemshinda kulipa na ako kwa serikali. Siweke chini bunduki uende upande mahindi nyumbani. Nini unafanya hapo? Ama ukuje Jacaranda uuzie watu wa bunge njugu ama kahawa na uji, tutanunua usomeshe watoto wako. Uache kuhangaika kukopa kopa pesa. Askari ananionyesha payslip ya 10,000. 10,000. Wewe na mwalimu wa nasari hakuna tofauti. Wewe hata maid amekushinda mshahara. Kuna maid wanafanya kazi ya 40,000, 15,000. Askari mzima amekatwa madeni, amebakishiwa 10,000. Na nimegundua Soweto mzima wale watu wanasumbua wamama wa vibanda na kukopa sukuma ni maaskari. Nipee ambao nitaleta mwisho mwezi, nipee nyanya ya koboli. Askari mpaka anakopa nyanya na ako kwa serikali, mpaka anakopa mguu ya kuku na ako kwa serikali. Sasa askari akikopa na mimi nitafanya nini? Tunaambia Ruto, angalia maaskari wanaumia. Hata maaskari wa Soweto, wa Matopeni, Kenya mzima wanaumia. Ukiona askari anakopa sukuma ya koboli, huyo mtu ako kwa shida sana. Mpaka imefika wakati askari ananunua mafuta ya stofu ya mbao, anaweka maji ya ugali juu, anaweka sufuria mboga juu, hadi hii maji ichome hii sufuria ya juu ikarange mboga. Na ni askari ako kwa government. Bwana wacha Mungu, na mnatupiga tia gasi hapa? Hapana bwana, hapana. Ile miti ilikatwa hapa, maaskari ndio walibeba hizo kuni kwenda kupikia, juu hawana pesa ya kununua makaa, wajajaza gas, wajalipwa, na wanatupa tear gas. Bwana maaskari, naomba tuheshimiane. Tukifanya maandamano tunamtetea. Nyinyi pia mko na njaa, na hakuna duka ya askari na hakuna duka ya raia. Maduka zote zinatoshana, kumaanisha hakuna askari Kenya. South Africa kuna duka ya askari na kuna duka ya raia. Hapa Kenya hakuna askari. Kwa sababu gani? Hakuna duka ya askari na raia. Sisi wote tukinunua 230 230. Na mimi nashangaa, nikimalizia nashangaa, naingia Naivas, nimepiga shopping ya ngiri 6, askari amekuja kununua tishu ya 15 bob kwa supermarket, kwa sababu huku kwingine ni 20, kwa duka ni 20, kwa supermarket ni cheap. Amekimbia kununua supermarket. Maaskari wako na tabu hii Kenya bwana. Mungu saidia maaskari. Tafadhali Ruto, kabla hujatoka saidia watu. Na nyinyi maaskari ambao mnakuja na matia gas, mjiulize, ukipewa 10,000 ya hiyo siku, mshahara yako ni pesa ngapi? Umejengea mama yako nyumba? We mwenyewe uko na nyumba? We mwenyewe umeoa?
Askari wengi hata wajaoa. Mwanamke na askari ni sumu, wanakula tu wasichana wetu wakiwachawacha, juu wanaogopa mahitaji. Juu unaona wanajipiga marisasi, wanaua magirlfriend zao kwa sababu ya budget. Mimi nahurumia maaskari, tafadhali. Mimi naomba opposition leader mdogo sana hii Kenya, naomba Ruto, mimi najua hii ujumbe ikikufikia tena utatengeneza DCI 8 na uweka magari 10 sasa. Juu kushikwa saa hizi rahisi ni ngumu. Mahali niko mahali nyuki zimejaa. Ma DCI wale watakuja na achilia mzigo ya nyuki, badala mnishike mnakufa. Nyuki inakuuma mpaka unakufa. Nikikuangalia nyuki, nimeonyesha uchawi. Mkikuja kunishika na achilia nyuki. Nikiingia kwa hiyo gari nyuki na wauma, mnakufa, mimi natoka. Kwa hivyo.
Naongelea kando, lakini utanipatia nafasi huyo akimaliza.
Peleka bangi huko.